Habari, kwa majina naitwa Dr. Peter Mwenisongole, ni daktari, natokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Kama ilivyo desturi, kila mwaka duniani tunaadhimisha siku ya saratani duniani, na hivyo nimepata fursa siku ya leo kuja kuongelea kuhusu saratani katika redio ya Kings FM. Kuongeza uelewa, kujua nini maana ya saratani, dalili za saratani, namna ambavyo mwili wa binadamu unaathiriwa na saratani na ni namna gani ambavyo tunaweza tukazuia saratani na kupunguza vifo vya watu vinavyosababishwa na saratani. So saratani kiufupi tunasema ni ukuaji ambao sio wa kimpangilio wa seli za binadamu kwenye mwili, na huwa inasababisha kutokea kwa athari tofauti ambazo zinaweza zikapunguza ubora wa afya ya mwanadamu na hata kusababisha kifo. So saratani tunaweza tukaziweka katika makundi matatu. Kwanza, saratani ambazo hazijasambaa tunaziita ni benign tumors. Kuna saratani ambazo zinasambaa au zina metastasize zinaitwa malignant tumors, lakini pia tuna precancerous ambazo ziko katikati ya saratani ambazo zinasambaa na ambazo hazijasambaa. Na zipo dalili tofauti tofauti za saratani, ikiwepo mojawapo ni vimbe ambazo zinatokea sehemu tofauti tofauti za mwili, pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo, lakini pia hali ya kuchoka pamoja na mwili kupoteza nguvu inaweza ikawa ni mojawapo ya sababu, lakini pia kutokwa na damu kwa mfululizo kwenye maeneo tofauti tofauti inaweza ikawa pia ni sababu, ni dalili mojawapo ya saratani na dalili nyingine nyingi. Sababu za saratani tunaweza tukaziweka katika makundi mawili. Kwanza, kundi la vihatarishi ambavyo vinaweza vikabadilishwa au tunasema ni modifiable risk factors, lakini pia kuna sababu au vihatarishi ambavyo haviwezi kubadilishwa. Mojawapo ya sababu ya vihatarishi ambavyo vinaweza vikabadilishwa ni uzito mkubwa na matumizi ya sigara pamoja na pombe. Lakini kwa upande wa visababishi ambavyo haviwezi kubadilishwa ni mfano wa umri, lakini pia vinasaba au mabadiliko ya vinasaba vya mwili wa binadamu. Matibabu ya saratani hutegemeana na namna ambavyo saratani imekuwa. Saratani ambazo ziko katika hatua za mwanzo zinaweza zikatibika kwa dawa ambazo zinazuia ukuaji wa haraka wa seli hizi za saratani, na kama itazidi kuendelea katika hatua nyingine, pia tunaweza tukafanya upasuaji kuondoa seli hizi za saratani. Lakini pia matibabu mengine yanaweza kuwa matibabu ya mionzi ambayo kwa nchi yetu hospitali ambayo inafanya huduma hii kwa ukubwa zaidi ni hospitali ya Ocean Road. Tunaweza tukazuia saratani kwa kwanza kubadilisha maisha yetu, namna ambavyo tunaishi, kupunguza ulaji wa vyakula ambavyo tunasema vinaongeza uzito sana, lakini pia kufanya mazoezi ili kutunza afya zetu na kuepuka matumizi ya vitu kama sigara na pombe kwa wingi ili kupunguza kasi ya mabadiliko ya vinasaba vya mwili na hivyo kuzuia saratani. Na mwisho kabisa ningependa kusema uelewa kuhusu saratani husaidia kwa zaidi ya 50% kuzuia maambukizi, lakini pamoja na kukua kwa ongezeko la watu ambao wanapata changamoto ya saratani hata vifo. Kwa hivyo kutokana na elimu ambazo zinatolewa kuhusiana na saratani, tuna washauri wa Tanzania kupima afya zao mara kwa mara ili kuzuia au kupunguza visababishi, lakini pia athari ambazo zinasababishwa na saratani.